Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako tukiwa wadhambi, wanyonge, wadhaifu. Tunaomba Baba ukatusamehe, ukatufute makosa yetu yote tuliyotenda. Tufanye tuwe safi na tufanye machoni pako. Wakati huu tunapoelekea katika ibada, tunaomba yale yote utakayotufundisha yakaweze kutusaidia na tukaweze kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi atakayesimama mahali hapa, kamsimamie na ukamwelekeze yale yote atakayo yanena mahali hapa yakaweze kutusaidia katika maisha yetu. Tunaomba na kuamini wakati huu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amina.
Wanakambi, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa na mkutano wetu? Amen. Kwa sababu Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mkuu sana. Anachohitaji, anatamani kila mmoja wetu aweze kuwa jasiri, asiwe muoga, asiwe ni mtu wa wasiwasi. Mungu wetu anatujali na anatuangalia kwa upendo. Siku zote huwa anapenda kuangalia mtu ambaye anaonyesha uwezo wa kumwamini yeye, na akimwamini Mungu huwa anatokea mbele zake na anaweza kumshika kwa mkono wa kuume, sio wa kushoto. Hata kama wewe unatumia kushoto, lakini mkono wa kuume unaonyesha mamlaka. Mkono wa kuume unaonyesha nguvu, unaonyesha utajiri, na Mungu wetu anahitaji atushike kwa mkono wake. Anasema usiogope, usiogope. Ni neno ambalo limeandikwa katika Biblia mara 365, 365, likionyesha kwamba kila siku, kwa sababu siku kwa mwaka ziko 365, kwa maana yake kila siku kuna neno linakuambia usiogope. Kila siku kuna neno linakuambia usiogope na kutia moyo usiogope. Haleluya. Nahitaji nione watu wenye uso wa uchangamfu katika ibada ya leo. Haleluya. Amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa alasiri hii ambayo ametualika sote katika mioyo yetu tuje kumwabudu, tuje tumsikilize. Enzi zile za Israel ibada ilikuwa ni saa 3 asubuhi na saa 9 alasiri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo ya kwamba bado yupo nasi katika miti hii mizuri. Tunakualika wewe ambaye uko nyumbani, karibu sana katika popote ulipo, ili tuweze kumwabudu Mungu wetu mkuu. Na sasa tunaenda kujifunza kutoka katika kitabu cha Biblia. Fungua Biblia yako katika Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia aya ya 3 hadi aya ya 8. Tutakuwa tunasoma, nimesema kitabu gani? Wafalme wangapi? Wa Pili, kuanzia aya ya ngapi? Ya 3 hadi aya ya ngapi? Ya 8. Tusome kwa pamoja. Mimi nitasoma kwa tafsiri ya neno, lakini wewe unaweza ukasoma kwa tafsiri yoyote pale. Fuatilia kisa hiki. Basi kulikuwepo na watu wanne wenye ukoma katika ingilio la lango la mji. Wakaambiana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Kama tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo. Kama tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo twende kwenye kambi ya Waaramu, yani Washami, na tujisalimishe. Kama wakituacha hai tutaishi, Kama wakituua basi na tufe. Wakati wa giza la jioni wakaondoka na kwenda kwenye kambi ya Washami. Walipofika mwanzo wa kambi hapakuwa na mtu, kwa kuwa Bwana alifanya jeshi la Washami lisikie sauti kama ya magari ya vita, farasi na jeshi kubwa, kiasi kwamba waliambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri mfalme wa Wahiti na mfalme wa Wamisri kuja kutushambulia sisi. Kwa hiyo wakaondoka na kukimbia wakati wa giza la jioni na kuacha mahema yao, farasi wao na punda wao, wakakimbia kuokoa maisha yao na kuacha kila kitu ndani ya kambi kama kilivyokuwa. Mstari wa 8. Wale watu wenye ukoma walipofika mwanzoni mwa kambi, wakaingia kwenye mojawapo ya mahema, wakala na kunywa na kuchukua fedha na dhahabu na nguo, wakaenda kuvificha. Wakarudi na kuingia katika hema jingine na kuchukua baadhi ya vitu kutoka ndani yake na kuvificha. Somo la leo linasema usiogope, songa mbele. Mwambie jirani yako, jirani, jirani. Mwambie tena, jirani, jirani, usinisumbue, songa mbele. Tuombe. Baba mwema, nakushukuru kwa kuwa utafanya somo hili liwe rahisi na jepesi litakaloeleweka, kutupatia tafakuri ya pekee katika jioni ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Ninawaletea hadithi ya watu wanne. Watu wanne hawa waliamua kuketi nje ya lango la mji. Mji uko nyuma yao, wakaamua kukaa mbele ya geti la mji. Hawakuwa wametamani kukaa nje, halikuwa tamanio lao, haikuwa uamuzi wao, lakini watu ndani ya mji wa Samaria walikuwa wamewaangalia, wamewajadili, wameamua kuhitimisha ya kwamba watu hawa hawafai kuishi nasi. Kwa nini? Kwa sababu walionekana wana makovu ya vidonda, walionekana nyama zimenyanyuka, na likuwa wana makovu mbalimbali, na ikaonekana ya kwamba watu hawa wana ukoma, na kwa kuwa hawataki kuambukizwa, wakawasukuma, wakawatoa nje ya mji wa Samaria, wakawaweka nje, wakakaa nje. Wapo washiriki wengi sana ndani ya kanisa wanaopenda kuwatoa wengine nje. Nje, wanawatoa nje ya huduma za kijamii, nje ya huduma za afya, nje ya huduma za kiroho, nje ya wapendwa wao. Pengine watu hao wanne walikuwa na wake zao, walikuwa na watoto wao, wakatengwa nje ya mji, nje ya mawasiliano, nje ya ibada, nje ya mawasiliano na marafiki zao, wakawa nje ya mji, nje ya mji. Napenda walipokuwa pale wakaanzisha mazungumzo, wakaanzisha mjadala, na upenda sana. Wakasema, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Why sit here till we die? Kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Tukisema turudi mjini, kuna njaa, tutakufa. Watu hawa walisema hawataki kurudi nyuma. Japokuwa mji ulikuwa umezungukwa na Washami, walikuwa wameuzunguka. Watu hawa walisema haturudi nyuma. Nami nakutia moyo, usirudi nyuma. Hata kama ni mvivu na unielewi na usemi amina, nasema hivi, usirudi nyuma.
Usirudi ulipotoka, songa mbele. Usirudi kwenye manyanyaso uliyokuwa nayo. Usirudi kwenye mazingira yaliyokufanya uharibikiwe. Usirudi nyuma, songa mbele. Haleluya. Watu hawa wanne waligundua usalama wao ni kuhakikisha ya kwamba wasirudi nyuma. Nami nakuuliza, unataka urudi nyuma kiasi gani? Unataka urudi nyuma kule ambapo ulikuwa unafanya dhambi? Unataka urudi nyuma kule ambapo ulikuwa unanyanyaswa na yule ndugu yako? Usirudi nyuma, songa mbele, nenda mbele kwa imani, kwa sababu Yesu anasubiria hatua unayopiga siku zote. Haji kukupigisha hatua, anataka wewe kwa uamuzi wako, wewe kwa utashi wako uweze kusema nasonga mbele. Haleluya. Wakajadili wakasema hakuna haja ya kurudi nyuma. Hata mimi nakuambia idara hii imetoka mbali, tusirudi nyuma. Tunapaswa tusonge mbele kila siku, tuongeze uwezo wa kuelewa, tuongeze matilio kila siku. Onyesha na wewe, songa mbele, hakikisha ya kwamba unaongeza vitu katika idara hii ili idara hii iweze kwenda mbele. Haleluya. Usirudi nyuma kwenye dhambi. Usirudi nyuma kwenye dhambi. Naongea na wewe ambaye ulikuwa unavuta sigara. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma kwenye pombe. Usirudi nyuma. Songa mbele. Usirudi nyuma pale ambapo ulipotea. Unapaswa tusonge mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hawakuishia hapo. Wakasema, na tukikaa hapa tutakufa. Kanisa, jambo ambalo ni hatari zaidi si tu kurudi nyuma. Jambo hatari ni kuridhika kwa kukaa sehemu ulipo. Ni hatari sana. Wako wengi vijana wameridhika. Anaridhika kwa sababu ana elimu, anaridhika kwa sababu ana kazi, anaridhika kwa sababu ana mshahara mdogo, anaridhika kwa sababu ana hiki na kile. Unaridhika kwa sababu umepata hiki na kile, unaridhika kwa sababu una Biblia, una lesson, unawahi shule ya Sabato, alafu unaimba kwaya. Hakuna kingine ambacho kinakufanya ujione ya kwamba umepungukiwa. Hiyo ni tatizo kubwa sana ndani ya kanisa. Tatizo kubwa sana. Unabweteka. Na unajua Yesu hakuchukui kwenda mbinguni kwa mahudhurio. Kwa sababu tunasema tumeokolewa kwa neema, si ndio jamani? Mungu anahangaika kutafuta namna ya kuingia kwa sababu umeridhika. Utaratibu ni ule ule, lesson ni ile ile, unasoma, unamaliza, unaomba. Hakuna kitu kingine cha kuweza kusema kwamba siridhiki na imani yangu, napaswa nipige hatua ili Roho Mtakatifu akuingie, ili uweze kwenda kwenye hatua nyingine ya kusaidia wengine, ya kufanya uinjilisti, ya kualika wengine. Umebweteka kisa wazazi ni Waadventista, umekaa tu, hakuna kitu ambacho unakiingiza. Nataka niwaambie rafiki zangu, hapo tunapoteza. Tunapoteza. Tunachopaswa ni kila siku kuhakikisha tunapiga hatua. Oh, sisikii watu wakisema amina. Kila siku piga hatua nyingine. Soma neno, imba nyimbo, jua nyimbo za kiroho, elewa mambo hayo, usikae na kubweteka tu. Idara hii ya vijana inahitaji kuongeza vitu, sio yale yale madude tu umevaa basi. No, no, no. Soma vitu, soma historia, jua tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi, kitu gani kimepungua ndani ya idara ya vijana. Tunapaswa tuweze kuendelea, tusiishie kubweteka na unaishia kila darasa ni vile vile tu. Hata nawaona humu kuna walimu hatuna ubunifu.
Nawatia moyo walimu wenzangu, tuwe na ubunifu. Huwezi ukafundisha nishani umekaa huna hata kielelezo cha kufanya somo lako liwe na mvuto, liwe na mguso kwa huyo mtoto. Na ndio maana unafundisha wanakuangalia kama katuni. Unajua mtoto umri wake ukijumlisha moja ndio dakika za kusikiliza. Kwa kama mtoto ana miaka 10, maana yake dakika za kusikiliza ni ngapi? 11 tu. Kunahitajika uwe na vitu vielelezo. Unafundisha nishani fulani, basi uwe na kielelezo. Unafundisha nishani ya kuku, kwani watu si wana kuku huko? Nenda kaazime kuku, njoo naye pale. Bwana Yesu asifiwe. Hamtaki, nimewakosea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unabeba kuku, wanamshika hivi pale, unamwambia huyu ndiye kuku. Yawezekana kuna masihi fulani uliye naye hapo hajui hata kuku unazungumza kuku ndio nini. Kwa hiyo unapoelezea labda nishani ya wadudu, unatafuta wadudu, mwambie kila mmoja katafute mdudu. Nishani ya majani, nenda kwanza, nenda kwenye majani kafundishe hiyo nishani. Lakini unaelezea kama kana kwamba ni hadithi fulani hivi ya zamani. Hapana. Tusibweteke, tuongeze vitu, tuongeze ujuzi. Haleluya jamani. Watu hawa wanne hawakubweteka, wakasema haturudi nyuma ndio, lakini kwa nini tukae hapa? Kwa nini tukae hapa? Na wachungaji wenzangu, kuna jambo la kufanya, kwa sababu hata kanisa bado kuna vitu vinaendelea ndani, ni kama ukoma unaotula taratibu. Humu ndani kuna ukoma wa umri. Hatujawahi kuwaamini vijana wadogo kwa imani kwamba tuwape kazi. Mimi nashukuru kanisa langu zamani lilinipa kazi, niliingia kwenye baraza la kanisa nikiwa kijana mdogo, na hiyo ikanifanya niwe na imani. Nikiona watu wanafutwa ushirika, wamezini, sijui wamefanya nini, nasema na mimi ikinikuta basi ikanifanya inilinde. Haleluya. Hey. Wengi wanapotea kwa sababu hawana kazi. Kwa hiyo mind yake iko idle, ndio maana anafanya lolote kwa sababu hana majukumu. Tuwaamini vijana hawa, tuwape kazi wachungaji. Haleluya. Yes. Ukoma mwingine unaotumaliza ni ukoma wa jinsia. Wanawake wako wengi zaidi. Unaweza kukuta wanawake na wenyewe wanafanya kazi, lakini mshahara wao ni mdogo. Hiyo ipo katika serikali, hiyo ipo katika mataasisi, lakini ndani ya kanisa nimekuja kushangaa, unaweza ukajikuta msichana amedeti na mvulana, lakini anayefutwa ushirika ni mjamzito. Tunajiuliza, huyu kijana yuko wapi aliyemfanyia hivi? Na wanafichana humo. Ukoma huu tunapaswa tukae tuujadili kama kanisa, tuseme no, imefikia basi. Kama hawa wenye ukoma wanne walikaa na kujadili, mmoja anatokea labda kaskazini, mmoja anatokea kusini, mmoja anatokea magharibi, mmoja anatokea mashariki, lakini wote walikutwa wako kwenye tatizo moja, wote wapo katika mazingira mamoja. Ni sawasawa na sisi, we can have no even skin problem but we have sin problem. Wote sisi hapa ni wenye dhambi na tumekusanyika eneo moja, tumeletwa katika eneo moja, tunapaswa tujadili kwa nini tuko hapa. Haleluya. Kwa nini? Na ninapenda tena wakaendelea wakasema hatukai hapa, kwa sababu kitendo cha kukaa hapo unazidi kuumiza hisia zako na unaweza ukafa kifo cha ajabu. Wakasema tunasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Tunasonga mbele. Amen. Watatuua wasituue, tunasonga mbele. Haturudi nyuma, lakini hatukai hapa hapa, lakini tunasonga mbele. Haleluya. Na watia moyo, songeni mbele. Songa mbele na kiongozi wenu huyu Pastor John Nguli. Songeni mbele. Mtieni moyo. Una idea, nenda kamwambie. Tunapaswa idara hii iendelee kukua zaidi na zaidi, isonge mbele. Haleluya. Wakaanza kutembea Kwa imani wanasema inawezekana wakatuua, lakini inawezekana wasituue. Inawezekana wakatuua, inawezekana wasituue. Walipofika katika kambi ya Washami wakashangaa. Walikuwa wanakwenda kujisalimisha, wanaenda kwa imani. Walipofika wakashangaa kuona matenti yako yenyewe. Kuna punda wako pale, yani magari yao yako pale. Wanashangaa kuna vyakula, wakaamua kula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio lile fungu linasema waandaa meza mbele machoni pa nani? Zaburi 23 fungu la 5 hilo. Lakini hapa anaandaa meza yani nje ya maadui. Haleluya. Haleluya. Mungu anaweza kumfanya adui yako akuandalie msosi. Haleluya. Iwapo tu utatembea kwa imani. Utatembea kwa imani. Usiache uoga. Songa mbele, usirudi nyuma kama mke wa Lutu. Usifanye hivyo. Unajua alipogeuka nyuma akageuka kuwa nini? Nguzo ya chumvi. Kwa nini sio nguzo ya sukari? Kwa nini sio nguzo ya chuma? Kwa nini sio nguzo ya jiwe? Afadhali umejiuliza. Ni kwa sababu Yesu alishatuambia katika Mathayo 5 fungu la 13, anasema ninyi ni chumvi ya nini? Ya dunia. Anasema lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Imekwisha kabisa, itatupwa nje. Kwa hiyo mke wa Lutu mpaka leo anaendelea kuwa chumvi mbaya iliyoharibika, na ndiyo maana imebaki mpaka pale. Baba yangu aliwahi kuibongonyoa siku moja, aliiba, aliwatembelea wazungu, akaniletea nyumbani. Nikailamba, nikasema baba, ila wewe mwizi, ukani umeileta hapa? Akasema nataka hii nimeinani hapa on faster. Yaani Waafrika sisi. Nimeilamba nikailamba, sielewi chumvi gani. Ni madini ya chumvi ya ajabu. Mpaka leo ipo. Kwa nini? Ni kwa sababu iwe fundisho kwako wewe unayetaka kurudi nyuma, unayetaka kujipodoa, unayetaka kuendelea sibanduki ng'o. Acha hayo, songa mbele. Haleluya. Na hili kambi linawanyoosha masharobalo wote mliozoea kuchezea rimoti. Hapa hakuna cha rimoti baba. Hapa tunasonga mbele. Haleluya. Yes, tunasonga mbele. Hakuna mama, mayai sili, mayai uli. Yani ndio vipindi vinaenda hivyo vinakupita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele kwa imani. Usiogope. Yesu anatangulia mbele yako. Alitangulia mbele ya hawa wakoma, mbele kuwaandalia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakautunga wimbo wakasema kishindo cha wakoma. Kishindo. Mungu awabariki sana. Nahitaji watu wanaosema na pastor, niombee niweze kuwa na imani ya kusonga mbele. Pale ambapo siwezi kujua ni nini, siwezi kujua nimetengwa, niko nje ya mji, niko nje ya familia, wamepanga kunifukuza, wamepanga nisisome, wamepanga niweze kwenda kupanga nyumba. Usijali, simama nikuombee kwa imani. Simama. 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 Kuanzia kesho tutaanza kutoa wito kwa ajili ya ubatizo. Kwa ajili ya ubatizo. Uweke historia katika maisha yako kwamba ulitoa maisha yako katika kambi la vijana huku Nyamtondo. Jiandae kimawazo. Kuanzia kesho ibada ya asubuhi nitakuwa natoa wito. Lakini mchana wa leo kama nitakuwa naomba hapa, hakikisha wewe kwa imani gusa kile ambacho unaona kinakutesa, kile ambacho kimekuwa kifungo kwako. Umefungiwa nje. Umefungiwa nje ya nini? Usijali. Mungu huwa anatoa fursa pale kwenye matatizo. Pale kulipo na shida ndipo unaweza kuona mkono wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Tuombe. Baba mwenye nguvu, tunakushukuru sana kwa ajili ya kisa cha hawa wakoma wanne ambao walikuwa nje ya mji. Hawakuweza kujadili elimu yao, Hawakuwa na muda wa kujadili kama ni Mkristo au sio Mkristo. Wao walikutwa wote wako na changamoto moja, wametolewa nje ya jamii. Pengine wako watu hapa wanataka kutupwa nje ya kanisa. Pengine mahusiano yao sio mazuri. Bwana, nawaombea kusonga mbele kwa imani mbele yako. Naombea vijana ambao wamedharaulika, wamekuwa na tabia mbaya, wakati mwingine wamekuwa na mtazamo tofauti, hawana msaada. Lakini Bwana, kwa kuwa wako nje ya jiji, nje ya mji, Bwana watie moyo, waende kwa imani, wasonge mbele kwa imani. Wakienda watakutana na miujiza yako ya pekee, iwapo hawatakuwa waoga. Na waombea vijana wenye nguvu, kwa nini wasiingie kufanya shughuli, kulima na kujishughulisha katika shughuli mbalimbali? Huku kuna shughuli za machimbo. Kwa nini wasiingie kwa imani na kuweza kuwapatia fedha ya kutoa zaka na sadaka, ya kuweza kudhamini mikutano kama hii ya vijana? Inawezekana Mungu. Tunachohitaji ni imani. Na waombea wasiwe waoga, wasonge mbele, wasogee kama vijana hawa wanne, wakasonga mbele na mwishowe wakaweza kupata mali, wakaweza kupata fedha, wakaweza kupata chakula. Na kuomba Mungu wa mbinguni utusaidie kwa imani, tukutegemee wewe, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki sana. Amen.
Na hapo ndipo tunakuwa tumefikia tamati ya vipindi vyetu vya jioni kwa siku hii ya leo.
Naam.
Lakini kabla hatujahitimisha, nadhani kuna matangazo tunaweza tukatoa.
Ndio, kuna matangazo ambayo tunapaswa kuyazingatia. Kanda ambazo ziko